Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea darasa letu katika kitabu Al-Fiqh Al-Muyassar, na mara mwisho tulisoma masala ya saba ambayo tulimalizia katika yale ambayo yanabatilisha sala. La mwisho likawa ni fasxu niyya bitaraddudi bilfasxi, katika mubtilat as-sala, yabatilishayo swala. Leo insha Allah taala tutaanza masala ya nane, almas'alatu thamina, ma yukrahu fi as-salah, yale yanayochukiza katika sala, yanayochukiza katika sala, makruhatu as-salah, yachukizayo katika sala. Nini maana ya makruhu? Ameandika hapa chini katika hashia, wameandika katika hashia nambari 3, al-karaha fi istilahi al-fuqaha, karaha katika mapatano ya wanawazuoni. Istilahi maana yake mapatano ya wanawazuoni, kana kwamba walitofautiana juu ya kuifanyia taarifu al-karaha, wakakhtalifiana wakakhtalifiana wakakhtalifiana, alafu wakapatana katika hili. Ndio maana ya istilah, kaannahum istalahu, kana kwamba wamepatana katika jambo fulani, wakawa wamefikiana. Msemaje nyinyi? Msemaje juu ya hili? Sawa, sisi tuko sawa, hilo limepita. Na wewe nawe, mimi pia naona hilo sawa, liende tu, halina shida. Wewe kwa taarifu hii na definition hii unasemaje? Mimi naona kwamba iko sawa. Istalahu ikawa ni istilaha ya wanawazuoni. Kwa hiyo ukisikia kuna lughatan wastilaha, kilugha na kiistilahi. Kiistilahi si maana ya kilugha, kilugha maana yake si maana ya kiistilahi. Dhahiri istilah, wengine wanasema wa shar'an na kisharia, wengine wanasema wastilahan na kiistilahi, yani kwa yale mapatano waliokubaliana fuqaha wanawazuoni. Tumeelewana vizuri eh? Ukisikia istilah maana yake ni nini, imetokamana na masala haya. Wakasema hapa alkarahatu fi istilahi alfuqahai, neno karaha kitu kuwa ni makruhu kwa mujibu wa istilahi za wanawazuoni wa fiqh, fuqaha wa Kiislamu, maana yake hiya nahyu ani shay'i, ni kukataza kitu, min ghairi ilzam bitarki, pasina kulazimisha huyo unayemkataza aachane nacho hicho kitu, kamlazimisha kwamba lazima uache. Hii ndiyo makruhu au ndiyo karaha. Kwa nyingine makruhu kwa mujibu wa istilah za wanawazuoni wa usulu wanasema ma nuhiya anhu nahyan Ghaira jazim ni kile kilichokatazwa lakini si makatazo yale jazim ya kukata kabisa. Kimekatazwa lakini sio lile katazo la ulazima kwamba sheria hapa ya kutaka usirudi nyuma. Wengine wakasema makruhu maana yake ma tarkuhu khairun min fi'lihi, ni lile jambo ambalo kuliacha kwake ni bora zaidi kuliko kulifanya. Kuliacha kwake hilo jambo ni bora zaidi, lapendeza kuliko kulifanya. Hiyo nayo ni makruhu taarifu yake. Lakini pia wanawazuoni wanapotaja kitu kwa ismu hii ya makruhu au karaha, yukrahu wa yukrahu au akrahu, baadhi ya wakati wametoka katika maana hii. Ndipo pale wanasema baadhi ya ahlul ilmi kwamba makruhu kwa maana hii tutakayosoma hapa, mfano katika kitabu kwenye hashia chini anasema wa hukmu makruhi, na hukmu ya kitu kilichokuwa makruhu, hukumu yake ni nini kitu makruhu? Annahu yuthabu tarikuhu imtithalan, kulipwa thawabu yule atakayekiwacha kitu makruhu. Ameacha makruhu, kayaacha, huyo aliyeacha makruhu atapata thawabu imtithalan, lakini akiwa ameacha imtithalan kwa kutekeleza sharia, kwa maana acha hili jambo tanazzuhan, kwa kujitakasa kutokamana na maono ya sharia, nisifanyi kwa ajili ya sharia. Si ya kila aliyeacha kufuta sigara, sigara tuseme kwamba ni makruhu, ni haramu, lakini tuchukule mfano kwamba atapata thawabu kwa wale wanaosema sigara ni makruhu. Si kila aliyeacha atapata thawabu, lakini aliyeacha kuvuta sigara kama kweli ni makruhu, imtithalan, kwa kutekeleza sharia. Kwa nini umeacha kuvuta sigara? Makruhu. Na makruhu kulifanya kwake jambo hilo au kuliacha kwake ni bora kuliko kulifanya, huyo atapata thawabu. Kwa nini uvute sigara wewe? Sina pesa siku hizi. Kaacha kuvuta sigara, hana pesa. Kwa nini uvute sigara? Nimeelekezwa na daktari kwamba nisivute tena sigara sasa hivi. Kwa nafuatiza maelekezo ya daktari na nasaha zake na ushauri. Hatupata thawabu kwa kuwa ameacha kwa maelekezo ya daktari. Tumeelewana vizuri hapa? Lakini tumetoa mfano huo japokuwa sigara sio makruhu, sigara ni haramu dhahiri. Tayib. Wala yuaqabu fa'iluhu, wala haadhibiwi atakayelifanya jambo la makruhu. Wayajuzu fi'luhu 'inda alhaja, na inafaa kulifanya jambo la makruhu pale inapotokea hitajio, min ghairi ittirarin, pasina kudharurika, kwa haja, min ghairi ittirarin, pasina kudharurika, kwamba kadharurika, kwa haja tu imemkuta akafanya hivyo. Haya ni maono wanayoonelea ahlul ilm. Ninachotaka kusema kwamba baadhi ya wanawazuoni wanaonelea kwamba taarifu ya karaha kwa taarifu hii kwamba makruhu ni kile ambacho atakayekiacha atapata thawabu imtithalan. Hii ni taarifu ya makruhu na karaha kwa wanawazuoni waliochelewa, sio wale wakale. Wale wakisema makruhu au karaha kwa wao hukusudia karaha kwa maana ya haramu. Kina Imam Bukhari, kina Imamu Ash-Shafi'i rahimahullah, kina Imamu Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit Al-Kufi, kina Imamu Ahmad ibn Hanbal Ash-Shaybani rahmatullahi ala al-jami'. Hawa wakisema wa akrahu, hawamaanishi karaha hii inayomaanishwa na wanawazuoni almutaakhirin waliokuja nyuma. Dhahiri ndipo pale wanapoizungumzia karaha taarifu yake, baadhi ya ahlul ilm wakasema, na huenda baadhi ya wakati neno karaha katika maneno ya wanawazuoni fuqaha Likakusudiwa kwa maana nyingine isiyokuwa hii, likakusudiwa neno karaha au makruh kwa maana ya at-tahrim, uharamu, na mfano wake imekuja kwenye Qur'an. Allah alipotaja al-muharramat, yale yaliyoharamishwa katika suratul Isra, katika suratu Al-Isra au kipenda iite Banu Israil, suratu Bani Israil, akataja Allah subhanahu wa ta'ala mambo mbalimbali. Mfano katika ambayo amekataza subhanahu wa ta'ala, akasema tusikurubie nini? Zina. Akaanza la taj'al ma'a Allahi ilahan akhar, usijalie pamoja na Allah kwamba yuko muabudiwa mwingine, usilifanye hilo, usilete shirki. Aya 22. Waati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil wala tubadhir tabdhira. Aya 26. Wape jamaa zako wa karibu haki zao, mpe mtu wako wa karibu haki zake, muunge kwa kile ambacho kwamba anafaa kuungwa nacho. Maskini wape haki zao, na waliokatikiwa na njia, watoto wa njia, walioharibikiwa na gharama za njia za safari. Wala tubadhir tabdhira, wala usifanye ubadhirifu wa mali. Ubadhirifu wa mali haram. Innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin, wabadhirifu ni ndugu wa mashetani. Wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura, na shetani kwa Mola wake ni kiumbe kilichokuwa kimemkufuru, kisichokuwa na shukurani. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, aya 29. Usijalie mkono wako kwamba umefungwa kwenye shingo yako hautoi, ukawa na mkono wa birika, bakhili bakhili wewe. Wala tabsutaha kulla albast, lakini pia usiukunjue aina yote ya ukunjuaji, kwa watoa watoa, la, kiasi kwamba huangalii haki za watu wako wa nyumbani. Kwa hiyo hili la ubakhili usifanye, na la utoaji mbaya pia usifanye. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, aya 31. Msiwaue watoto wenu kwa kuchelea ufakiri, ukaogopa ufakiri ukawaua. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, sisi ndio tunaowaruzuku wao au watoto. Riziki haziko kwako, riziki zao ziko kwetu, na nyinyi wazazi pia riziki zenu ziko kwetu. Na hatuja kuambieni kwamba tumepungukiwa katika hazina zetu. Inna qatlahum kana khit'an kabira. Wala taqrabu zina, msikurubie zina. 32. Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, kwani ni uchafu na ni njia mbaya. 33. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi, msiiue ile nafsi ambayo Allah tabaraka wa taala ameharamisha kuuawa kwake, hiyo nafsi isiuawe, haramu kuuawa kwa nafsi hiyo isipokuwa kwa haki. Ikitokea kuuawa iuawe kwa haki, na nafsi zinazouawa kwa haki zimebainishwa. Aliyeua mtu naye auawe, aliyeua auawe. Naam. Mzee mzinifu aliyezini ambaye ameoa au ameolewa auawe. Sheria za Kiislamu hizo. Atariku lidinihi almufariqu liljamaa, aliyeritaji auawe. Hawa ndio ambao kwamba wamehalalishwa katika Waislamu, katika Waislamu hawa ni katika Waislamu. La yahillu damu mri'in muslimin illa biihda thalath, haiwi halali damu ya mtu Muislamu kumwagwa ila kwa moja ya mambo matatu: an-nafsu bin-nafs, nafsi kwa nafsi. Wakatabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal-'ayna bil-'ayni wal-anfa bil-anfi wal-udhuna bil-udhuni was-sinna bis-sinni wal-juruha qisas.
Waandikia sisi wana wa Israeli anna nafsa binafsi, kwamba nafsi kwa nafsi, iuawe nafsi kwa kuua nafsi, wal aina bil aini, jicho kwa jicho, wal anfa bil anf, pua kwa pua, wal udhuna bil udhuni, sikio kwa sikio, wasinna bisinni, jino kwa jino, wal juruha qisas. Tahir, nafsi kwa nafsi. Wa pili athayibu zani, kama ilivyokuja katika hadithi, mzee mtu mzima mzinifu. Lakini hapa ameambiwa mzee taghliban, hata kijana na uoa anapokuwa ameshaoa au kuolewa. Atariku lidini almufariqu liljamaa, aliyeacha dini yake akafarikiana na jamaa ya Uislamu, murtad, anauawa. Je, anauawa baada ya nasaha au auawa hivi hivi? Ikhtilafu za ahlul ilm. Wako waliosema si sharti tukamnasihi, wengine wakaonelea kwamba anasihiwa mara tatu, yustashhadu thalathan, anaambiwa atubie, yustatabu thalathan, anaambiwa atubie mara tatu. Bana, tunakupa onyo, tubu kwa Allah, rudi kwenye dini, turudi zetu. Tunakwenda tena, tubu kwa Allah, rudi katika dini. Mara ya pili hiyo. Mimi sitaki, mimi sitaki, mimi nimemwona Jehova, mfano vitu kama hivyo. Tunakwenda mara tatu, tubu kwa Allah, rudi katika dini. Sitaki. Anachukuliwa, anapelekwa mahala, anakatwa shingo yake kidini. Lakini hili ni wakati gani? Ni wakati tuna daulatu islamia, tuna dola yetu ya Kiislamu, tunaiendesha kwa taratibu zetu za Kiislamu. Dhahiri hatulifanyi hili nje ya daula, na halifanyi mmoja mmoja wetu kwamba mtu kamuua kampata mtu fulani huko akamkamata akamwambia tubu kwa Allah wa ila nakuwa. Hili liko chini ya serikali ya Kiislamu. Ukilifanya wewe, ukimuua yule na yule na watu wake na ndugu zake watakuja kukuua, ndugu zako wakikuua na huyu na ndugu zao pia watakuja, itakuwa ni mauano na machafuko. Lakini likisimamiwa na daula muslima, huwezi kupambana na dola. Dola ina mkono mrefu, dola ina macho marefu, dola ina masikio mapana. Dhahir, naam. Sasa yote haya ambayo yametajwa, ikaja tena wala taqrabu mala al-yatimi, msikurubie mali ya yatima, illa billati hiya ahsan, illa kwa lengo zuri. Kama kula basi ukala kwa kile ulichoruhusiwa kisharia. Baadhi ya ilmu wanasema kuila kwamba umebanwa huna na unamlea wewe na mali yake ipo, chakula unaweza kuchukua kidogo mkanua mkastirika mkala. Baadhi wakasema fanya hivyo, baadhi wakasema hata ukichukua watakiwa ukija ukipata uirudishe. Juu ya ukubwa wa mali ya yatima ambayo wengi wa watu hawajali, hasa wazazi walezi. Yatima baba yake kafariki, akawa amechukuliwa na babake mdogo, babake mkubwa, basi baba mkubwa anaifuja mali ya yatima huyu au mayatima hawa au mashangazi au wajomba au kadha. Kwa hiyo Allah akakataza kuikodolea macho mali ya yatima na kuikurubia. La taqrabu, sikurubie kwa nia mbaya na dhamira chafu. Itokee kwamba wachukua mali yake kwa lengo la kuikuza, nifanye biashara, waizungushia kadha, lengo zuri, lengo lako zuri kwamba namkuzia huyu mali yake, akija akikua akibale, akiwa na maarifa yake na akili, bwana, unaona hii mitaji yote hii ilikuwa ni mali ya marehemu babako, hii ilikuwa ni mali ya marehemu babako, tumeona kwamba tuiendeshe. Kwa sasa hivi mwenetu umeshakuwa mkubwa sasa, una maarifa, una uwezo wa kuendesha, hii ni mali yako. Sisi jitihada tuliyoifanya tutaikuta kwa Allah. Hii ni yako baba, eh? Haya, endesha mali yako. Salamu alaykum wa alaykum salam. Ikiwa bali lile ndio fungu lake ambalo amelipata kutoka kwa babake, sababu kuna mafungu atakiwa yaangaliwe, ni fungu lake ndio hilo, fungu lake ndio hilo. Wa awfu al-kayla idha kiltum wazinu bilqistas almustaqim. Awfu al-kayla, Timizeni katika vile mnavyovipima kwa vibaba na mizani. Au fulkaila, timizeni kwa vile mnavyovipima kwa vibaba. Idha kiltum, pale mnapopima kwa vibaba hivyo. Hii sado hii tunawekea nyanya, tupimia nyanya kwenye sado, sado ya nyanya 3000 mathalan, basi timizeni ile sado itimie. Usifanye dhulma na hujuma, mkafanya ghish, mkaweka chini manyasi au makaratasi mkayaweka kwanza, alafu mkapanga nyanya juu, ikawa robo ya sado mmeimega kwa wizi huo, au kwa hila yoyote mtakayofanya, kwa debe mmeligonga gonga debe, mmeligonga gonga mpaka limekunjika kunjika, kisha mkatia nyanya zenu mkawa mwawauzia watu. Hilo sheria ya Kiislamu imekataza. Wazinu bilqistas almustaqim, pimeni vile vipimwa kwa uadilifu ulionyooka wa sawa sawa. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, usiyasimamie. Wala taqfu maana yake usiyafuate. Taqfu, qafautu atharahu, kilugha sema qafautu athara, nimefuata nyayo zake. La taqfu, usifuate ma laysa laka bihi ilm, yale usiyokuwa na ilmu nayo usiyafuate wala usiyaseme. Usichokuwa na ilmu nacho usikiseme. Hii ni dini. Itokeo unazungumzia masala mengine huko, na hayo masala mengine pia hawatokukubali watu wayazungumza usiokuwa na ujuzi nayo. Mgonjwa ukapimwa, mambo ya kilimwengu hawataki watu wasiokuwa wajuzi kujiingiza kwenye mambo ya wajuzi, mambo ya kilimwengu. Wewe vipi? Mimi nataka nikafanya operation, niingize mimi theater, niingie theater. Umesoma? Ah, sijasoma. Sasa niacha ngampasue tu. Hawakuruhusu. Kosa kubwa, jambo la kilimwengu. Kwa hiyo ikiwa jambo la kilimwengu hawaruhusu wasio wenye fani kuziingia fani za watu, basi kadhalika kwenye sheria ya Allah uwe na adabu mara mbili yake. Inna sam'a wal basara wal fuad, hakika usikivu wako, macho yako, moyo wako, vyote hivi vitakwenda kuulizwa na Allah siku ya Kiyama. Wala tamshi fil ardi maraha, usitembee juu ya mgongo wa ardhi hii kwa magambo, kwa majigambo, kujiona ukawa wadunda. Maraha, innaka lan takhriqa al-ardha, na kudunda dunda kwako huko huwezi ukaitoboa ardhi. Na kudunda dunda kwako huko ukawa wanajua rudi chini. Lan tablugha aljibala tula, huwezi kufikia urefu wa milima. Maneno mazito kabisa. Ardhi huwezi kuitoboa, huwezi kufikia urefu wa majabali. Alafu aya 38, kullu dhalika, yote hayo, yote hayo, kana sayyi'uhu inda rabbika makruha, uovu wake huo, ubaya wake mbele ya Allah ni makruha. Je, kudunda ni makruhu? Je, kula mali za mayatima ni makruhu? Kukaribia zina ni makruhu? Kumshirikisha Allah ni makruhu? Makruha kwa maana muharrama, mamnua, yamezuiliwa hayo. Kwa wanazuoni wa zamani walioathirika na Qur'an, karaha kwao ni tahrim, uharamu. Allah anasema tena, wakaraha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan ulaika humur rashidun. Karaha. Kwa hiyo ukisema ni machukivu, ni uchungu, ni makruhu, yuthabu tarikuhu imtithalan wala yuaqabu fa'iluhu. Allah anasema wakaraha ilaykumul kufra, ukafiri ameukirihisha kwenu kuwa ni makruhu. Walfusuqa, na ufasiki ameukirihisha kwenu ni makruhu. Walisyan, na maasiya ameyakarahisha kwenu ni makruhu. Maasiya ni makruhu, ufasiki ni makruhu, ukafiri ni makruhu. Tusema hayo sisi kwamba ni makruhu hii. Makruhu kwa maana mamnu, yamezuiliwa, muharrama, yameharamishwa. Dhahir. Na ndio maana Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris rahimahullah alipoulizwa hukumu ya mtu kumuoa mtoto wake mina zina, Aliyemsababisha katika chumo la zinaa kazini huko mwanamke wa watu, akambeba akambebesha ujauzito, akajifungua, akazaa mtoto wa kike, binti. Akakuwa yule binti, akakuwa huko ujombani na ubabuni, mpaka kimekuwa kibinti bale, kimefuruka furuka, chafaa kuolewa. Huyu bwana anajua kwamba yule kisheria si mtoto wake, hamrithi yule binti kumrithi huyu, wala huyu hatomrithi yule binti. Naam. Sasa anasema kwamba kama si mtoto wangu nampelekea posa, nitaka kumuoa. Akaulizwa alimamu Shafi rahimahullah, ayankihu ar-rajulu ibnatahu min az-zina, yaruhusiwa mtu kumuoa binti yake aliyempata kwa njia za uzinifu? Akasemaje? Akrahu dhalika, nachukia hilo. Kwa hiyo ukibeba jawabu hili kwa maana ya makruhu hii, ina maana kwamba akioa hapati dhambi. Lakini je, ndiyo maana ya Imam Shafi ya karaha? La, karaha hii kwa Imam Shafi maana yake uharimu dhalika, na haramisha hilo. Baadhi ya ahlul ilm wakasema, wanasema sana akrahu akrahu, pasina kusema uharimu uharimu, yani nachukizwa na hilo au nachukia jambo hilo. Hawasemi uharimu dhalika tawarruan, kwa uchamungu wao, kwa maneno haram kwao kama vile ni zito, lakini basi kwa kulikhafifisha tutumie lugha akrahu, na hata kwenye Qur'ani limekuja haya pia. Wamesema baadhi ya ahlul ilm kwamba kwa nini walikuwa wakisema akrahu dhalika, kwa nini asiseme wazi uharimu dhalika? Dhahiri eh? Tayib. Na kuna karaha pia inaitwa karaha tanzihi, nahyu tanzihi ni lile ambalo limezuiliwa, lakini mazuilio ya tanzihi, kwamba kuliacha ni bora zaidi. Kwa makruh pia ina maana ya ma tarkuhu aula, ni lile ambalo kuliacha kwake ni bora zaidi kuliko kulifanya kwake, ndiyo makruh. Kwa hiyo hayo ni maelezo ya wanawazuoni wa usul na wanawazuoni wa fiqh katika kuizungumzia karaha. Ama karaha kwa wanawazuoni watangu waliotangulia, kina alimamu Ahmad, kina alimamu Abu Hanifa, kina alimamu Shafi'i, kina alimamu al-Bukhari, wa karaha kwa wao ni at-tahrim, kinyume na wanawazuoni al-mutaakhirin waliokuja nyuma.